Mwangwetu kumcholile habari za kaya. Haya, leo nimekuja hapa kuja kuendeleza masomo yetu kupitia YouTube hii, na kama ni mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, like, comment na kushare. Lakini moja kwa moja nenda Facebook Dr. Kapilima, maarifa yangu Ambuichi Wegi, dawa za asili. Nenda Instagram Khalidi Kapilima, Kapilima Abu wa Mchawi 88. Nenda kule TikTok Kapilima Production au Kapilima Spiritual, Twitter Kapilima Medicine, na hapa YouTube Kapilima Production au Mbuiche Wagi, basi uweze kusubscribe, like na comment na kushare. Lakini karibu dukani kwetu Gongo la Mboto Mwisho, Dar es Salaam, Tanzania, ujipatie dawa za jumla na rejareja. Karibu ofisini kwetu kwa tiba na ushauri, tunatuma dawa mikoani na nje ya nchi kwa uaminifu mkubwa. Na leo nimekuja hapa kuelezea matatizo yanayohusiana na mifupa kwa kupitia tiba za asili. Fahamuni kwamba kwa sasa tiba ya asili ndiyo imeshika chati. Tiba ya asili ndiyo inaongoza kwa kutoa tiba katika dunia yote. Sio wazungu, sio wa China, sio wa Japan, sio wa Korea, sio wa Malaysia, sio Madagaskar yenyewe. Kwa hapa Afrika sehemu nyingi hivi sasa wanatumia tiba ya asili, na hapa kwetu Tanzania sasa hivi inaongoza kwa tiba asili, na ndio maana unakuta dawa za asili zinasafirishwa sana nje ya nchi. Basi hapa nimekuja kukupa dokezo kwa wewe ambaye unasumbuliwa na matatizo ya mifupa, mifupa kuuma, mifupa iliyovunjika, mifupa yenye kreki. Kuna watu wanatembea lakini mifupa yao ina kreki. Lakini afya ya mifupa, TB ya mifupa, saratani ya mifupa, zipo dawa za asili zenye kuweza kutibu matatizo hayo. Sikoseli ya mifupa. Sikoseli ziko aina mbili, kuna sikoseli ya kupungukiwa damu na kuna sikoseli ya mifupa. Hii hapo utamkuta mtoto anavimba tu pasipo na kuumia kokote, alafu anakuwa analia sana kwa sababu anakuwa na maumivu makali ya mifupa. Basi dawa hii ipo, kama kuna mtoto wako anateseka, kuna mtoto wako anahangaika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi dawa hii ipo itamsaidia. Lakini kwa wewe ambaye unasumbuka na matatizo ya mifupa ya aina yoyote ile, dawa hii ipo. Lakini hata kama usumbuke na mifupa, lakini kuipa afya mifupa yako, dawa hizi zipo za asili. Ukifika dukani kwetu, lakini kama upo mkoani utatumiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi utaweza kuipata. Lakini hii hapa inaweza kukusaidia ukiwa uko hapo nyumbani, ukachanganya mchanganyo huu na ukawa unakunywa. Changanya mwihunge, changanya unga wa ubuyu, changanya amla, changanya mwembe pori, changanya nyonga pembe. Dawa hizi ukiziweka kwa pamoja ukawa unakunywa, basi utapata afya ya mifupa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini ukihitaji tiba ya maumivu ya viungo, maumivu ya magoti, matatizo ya mifupa yoyote kwa gharama nafuu kabisa, basi nitafute kwa 0656 43 59 59, 0656 43 59 59. Utapata tiba hii na kutumiwa utatumiwa.